Mimi Utemini ni nyumbani, na shule ya msingi Utemini ndio shule ya kwanza kunipokea Singida, nikafanya shughuli zangu za ibada katika shule hii. Kwa hiyo haya yote yanayoendelea kufanyika ni kumbukumbu ya wapi mimi nimetoka. Shule hii ilinifanyia mambo mazuri sana. Nimeabudu katika moja ya madarasa yatakayokwenda kubomolewa ili kujenga madarasa mengine mapya kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo unaweza ukaona 89 Disemba nimekuja Singida mpaka mwaka 92 mimi nimesali katika shule hii ya msingi Utemini. Kwa hiyo yanayofanyika ni kumbukumbu na kurudisha fadhila kwa yale ambayo shule hii ilinifanyia. Leo kupitia Ndugu Taishi Construction Limited, tukiwa na mkurugenzi hapa Hassan Tati, tunaweza kutoa madawati 115 kwa ajili ya shule ya msingi Utemini. Madawati haya yametengenezwa kutoka kwake na yeye amechangia madawati matano ambayo ni sawasawa na shilingi 450,000. 10,350,000 kwa madawati 110. Fedha hii kwa msaada wa rafiki mpendwa wangu ambaye yuko Canada, Profesa Beckford Clinton, ameweza kutoa gharama hii nyingine yote iliyobaki. Kwa hiyo naishukuru Windsor University iliyoko pale Windsor, Canada, lakini pia nashukuru Global Education Development Fund ambao nao wako Canada kwa msaada mkubwa huu ambao wameufanya, ikiwemo mahali ambapo Beckford amepita huko, ikiwa na ni Rotary Club pia huko Canada. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada huo ambao umefika hapa katika shule ya msingi Utemini kwa kutoa madawati haya yote 115. Tumekarabati madarasa mawili pamoja na ofisi ya walimu ambayo ilikuwa imejengwa lakini ilikuwa itumiki kwa sababu haikuwa imekamilika. Kwa hiyo tuliyamalizia yale madarasa mawili kwa kupiga plasta, kupaka rangi, kuweka ceiling board, kuweka umeme na madirisha ya vioo. Sasa tutafurahi kuona madawati haya mapya yanaingia katika hayo madarasa yaliyokarabatiwa na mengine yanakwenda kupunguza madawati ambayo yamekutana na uharibifu au hayafai, ili waweze kuweka madawati mapya katika madarasa mengine yaliyobaki. Hatutaishia hapo. Tutabomoa madarasa yale mengine ambayo kwa sasa hivi hayatumiki kwa sababu ya uchakavu, na tutajenga madarasa mengine mapya na kuweka uzio ili angalau watoto wanaokuja shuleni wapitie mlango mmoja. Iwe rahisi kukutana na watoto wanaotoroka au wanaoingia wakiwa wamechelewa. Kwa hiyo watoto msome, msome kwa bidii, kwa sababu zahanati ya EAGT hapa Singida iko pamoja na ninyi kuwatafutia maendeleo katika shule yenu ya Utemini. Msome kwa bidii, msome kwa bidii, na tuna mpango wa kuwajengea.
Mwana Chamber Talkshow, usikose kutizama Chamber Talkshow kupitia YouTube channel. Cha kufanya, ingia YouTube channel moja kwa moja, basi andika Chamber Talkshow. Baada ya kuandika Chamber Talkshow, utaona mambo mazuri sana ya kisiasa, lakini pia comedy, ambapo watu wengine huwa hawafanyi comedy. Sasa utaona comedy ambazo zilizoenda shule. Mimi na Given Lume ndio wahusika wakuu, yani main character.
Au unahisi kwamba ili pengo haliwezi kufanya comedy? Noma. Chamber Talk Show. Ingia Chamber Talk Show bwana.
Najua unapenda sana kusikiliza stori nyingi za kiundani, hasa stori za burudani pamoja na stori za kisiasa. Najua kuna vitu vingi sana unatamani kuvifahamu, ikiwemo viongozi wakubwa wa kisiasa. Unatamani kujua hivi maisha yao kiundani yako vipi, nini kiliwa influence kuingia kwenye siasa.
Utaona mambo mengi. Mimi nakwambia msimu huu tutakuja kufanya hivi wote. YouTube channel zote.
Lakini masimulizi mbalimbali ambayo yanawatokea watu kwenye maisha, inaweza kuwa ni mikasa, stori mbalimbali za kuhusiana na watu, nini kiliwatokea za kukuvutia, hapa hapa kwenye Chamber Talk Show. Mimi Given Rume, bila kumsahau Amini Nyaungo, kwa pamoja tutahakikisha Chamber Talk Show inaunganisha vile vitu vyote na stori zote itakuwa ni kwa mfumo wa kuzungumza. That's why tunakuambia Chamber Talk Show.
Cha kufanya, ingia YouTube channel moja kwa moja, basi andika Chamber Talk Show. Baada ya kuandika Chamber Talk Show, utaona mambo mazuri sana ya kisiasa, lakini pia comedy, ambapo watu wengine huwa hawafanyi comedy. Sasa utaona comedy ambazo zilizoenda shule. Mimi na Given Lume ndio wahusika wakuu, yani main character. Au unahisi kwamba ili pengo haliwezi kufanya comedy? Noma. Chamber Talk Show. Ingia Chamber Talk Show bwana. Utaona mambo mengi. Mimi nakwambia msimu huu tutakuja kufanya hivi wote. YouTube channel zote tutakuja kuzifanyia namna hiyo. Na tena mtaalamu ndugu yangu Given Lume. Nataka nini tena wewe? Chamber Talk Show bwana. Basi Chamber Talk Show, ingia Chamber Talk Show. Mambo yote utakuja kuyaona huko. Mimi nakwambia michezo na burudani usisahau. Zile interview mbalimbali zile, lakini zile interview za kichuo chuo, maana kuna interview za kusoma afu kuna zile ambazo za kufanya kizoefu. Zile anakuambia kwamba kuna ile chuoni tunafundishwa ile kwamba mtu anakuja anaongea naye afu unatembea naye muda mrefu pia nasahau. Unaongea naye huku anatembea. Kwa mfano kama viongozi ndio wamekuja kwenye msafara ile nini si in touch, keep in touch si ile utakuja kupata hapo. Yaani sisi tunakuja kivingine wewe Chamber Talk Show. Na unikuvulie kidogo. Ah, sio hii, sio kibisho, sioni.